Chini magoti tuombe.
Yo wallahi.
Pigeni chini magoti tuombe.
Mimi najua umenistua.
Wacha tuombe kwanza. Wacha tuombe. Mko na akina nani? Mko wangapi?
Tuko sita
Niko mimi Patrick na huyu jamaa Kito wake wallahi.
Okay. Piga magoti tuombe. Okay. Mungu Baba, twaja mbele zako Mungu wangu. Niko na imani kuwa siku ya leo tunaenda kupata Bob. Yenye napitia niko na fikira mingi kuhusu Bob Mungu wangu. Nimekujiwa na watu wa kwao wakiniambia niweze kupata Bob penye yako Mungu wangu. Najua sio kupenda kwangu Bob ajipate penye yako Mungu wangu. Ilikuwa kwa sababu ya kazi Mungu wangu. Na we mwenyewe ulisema mtu asiyefanya chochote asile.
fanya hivi.
Kama uko ready kuniunga kutafuta Bob usimame hapa mwingine. Na kama hauko ready basi simama hapa na unyamaze.
Mimi niko ready. Si unajua niko ready.
Sawa?
Lakini oh yes.
Uko ready? Simama hapa na unyamaze. Uko ready ama unarudi nyumbani?
Kito. Kito, unajua mimi nakuanga na wewe kila wakati.
Swali ni uko ready ama unarudi nyumbani?
Hiyo ndo maana nimekutafuta.
Uko ready? Are you ready? Are you ready?
I'm ready but hello our good people, tunasema thanks kwa support na kwa kila kitu. Leo haki walai tumeumia sana. Juu Auntie Bob amekuja na sijui unaniuliza maswali nini. Mimi niko ngoja sikia kwanza, mimi niko na sikia Kito ni brother yangu na niko na stress yake by the way.
Sasa saa ngapi? Ah, sasa saa ngapi?
Sijui ameenda aje.
Najua mimi ningekuwa hapo angetoka.
Marcus, mambo itakuwa sawa. Kwa sababu gani? Kito mimi alinipigia simu akaniambia auntie ya Bobo anatokea pale aseme ngo.
Sasa najua iki happen kila kitu mimi ndio ni head of security.
Ona shida ni hivi, tulikuwa wote, tulikuwa na huyu jamaa. Tulikuwa wote, tulikuwa na huyu jamaa.
Yeah.
Alafu anti yake ndo alikuja akatetesha, ametetesha anti ya Bob ametetesha. Na Kito kutuambia anaenda place yoyote. Kito amepotea tu one sign saa ngapi?
Acha niangalie location.
Marcus, tulia. Kwa sababu mimi Kito mimi alinipigia simu akaniambia sasa auntie ya Bobo anatokea hapa Patrick, kisi ulijitoleaga huko.
5 good hours boss amepotea hivi kwa ofisi.
Wait, wait.
5 good hours.
Ona cheki, tafadhali usiniulize maswali. Stress yenye niko nayo hata usiniulize maswali. So it's like this.
Najua Marcus.
Ona tufanye hivyo, ona cheki.
Wewe tulia.
Grieving, tumetoka kwa nyumba umesema tunaenda aje?
Atapatikana. Sasa
Nimeona tu hata at least.
Inasomea hii area.
sikia Marcus.
Ni wapi?
Inasomea hii area. Serious, inasomea hii area. Twende hivi.
Sikia Marcus.
We, boss next time akipotea.
Mimi singoji.
Sikia Marcus. Kito alinipigia simu akaniambia sema bana.
Ah, hii ni kitu gani? Boss
Alikupigia saa ngapi simu?
Sikia, simu sasa auntie Bobo anatoka pale.
anaenda aje bila kuambia?
Akaniambia sema bana. Go auntie Bobo anatoka hapa tena alimgombanisha sana.
Sasa tuseme Kito alikuambia penye anaenda.
Hakuniambia, si ndio mimi nakuja kwa home unaniambia ngo Kito ametoka.
Sasa wewe umekuja kusaidia nini wewe?
Sasa
We are talking na boss mwenyewe ameenda missing.
yeye ndio alinipigia simu. Si mimi ndio nakuja nasema tena tukamtafute Bobo, lakini nakuja unaniambia sema ngo Kito ametoka bro.
Sasa ona Bob tunamtafuta tena sasa ni kitu.
Unajua shida ni hii. Shida nikijaribu kupigia Kito simu ako off. Hiyo ndo shida.
Sasa Kito hii kitu imemtia stress sana.
Sasa jua mtu tu amekuja tu kumtetesha. Si pia si ona Bob ni broker sisi.
Unajua sasa shida ya Kito venye ako na ngoja cheki venye Kito ako na hiyo pressure. Kito anaweza amua aende.
Si hata angeni consult.
Unajua Kito mimi namjua. Na hiyo hasira zake akikuwa na hasira. I'm his brother by then namjua.
Mi lazima nijue penye yako.
Anaweza toka juu ya hiyo hasira yake,
But
Mi
anaweza amua aende.
Kito mimi najua hawezi kufanya kitu kibaya bro.
lazima nijue. Unaniambia nini wewe?
Najua kwa sababu
Hii kitu walai inaniuma. Sasa
Mtanimwagia unga bana. 5 hours.
wewe relax bro. Mimi alinipigia simu sasa utatara alitoka yeye mwenyewe tu kumtafuta Bob.
5 hours.
Itaweza kuwa alienda hivi.
Ah, mtu aendangi missing 5 hours.
Kito mimi namjua, ataweza kuwa alienda kutafuta Bob.
Bro, sikiza.
Akasema kwa juu ya stress. Sikia Marcus.
We, ukiniambia tena.
Sikia, kwa juu ya stress Marcus.
Haya.
Kwa juu ya stress kisu alimtia yuko pressure akakuwa sasa nikamtafute Bob bila hata kukwambia.
We najua ulose kitu. Mi ndio na lose.
Mimi bro, relax tu.
mimi naboeka.
Kito atapatikana. But mimi che najua tu ni sasa hii ndio ile area tulikiaga kumtafuta Bob hapo.
Location yake nasemaje?
Eh?
Yeah.
Ashiki simu zangu.
Ona.
Eh. Sasa unaniambia location, usiniharakishe baba.
Ona cheki na mimi pia ucheki kama ni hivyo but uniachie ni mimi nifanye kila kitu yenye naweza fanya ni mtafute.
Ni kazi yangu nafanya.
Na ufanye kazi yako penye inafaa tusaidiane kazi tupate kitu yako wapi.
Marcus, relax.
Unajua nyinyi hamfeel venye mimi na feel.
Bro, Kito mimi unajua amenisaidia sana. Kito amenisaidia sana. Kwa sababu kilinileta hapa.
Amesaidia kila mtu. Wewe unashaipigwa risasi wewe?
Sasa wewe unajua Kito alinitoa wapi bro? Mimi wale vile akufa ingekuwa Kito.
Sasa mnapingana tunaenda aje?
Eh? Haingekuwa Kito wale vile siku hapa Marcus. Wewe Kito mimi namchukuliaga aje?
Hebu kiasi kiasi.
Hiyo kitu inaonyesha ni saidi gani?
Wewe ni brother yangu.
Unacheki ni aje hao watu una guy na grieve
Ah, mtaniharakisha bro. Nafanya kazi yangu.
Unajua bana, unajua kitu alitoka wewe. Unajua hasira za Kito bana.
Hello bro.
Kito anaweza fanya anything.
Sasa simu haipiti. Kwa sababu na mimi niko nampigia nasikia ina.
Eh, hiyo location bana.
Mimi mwenyewe
Tuko karibu.
Ni sawa. We. Nimekonfirmiwa. Nimeambiwa na maboys wangu wako hii side.
Anasema ako wapi?
Mi mtu aniharakisha. Mtu alitoka hapo, mi sikukuwa hapo.
Si tunakuona check hata pia si hatukujua. Si uko na location, uko na location, unataka aje shuali?
We pia.
Mimi chuche najua Kito.
Unataka aje Griffin?
Sasa Griffin, tu relax, relax.
Bro, tunaenda kwa msitu saa hii. Tunaenda kwa msitu saa hii.
Sasa Marcus, iki kama ni hivi mimi
So
Anything can happen.
nitaacha.
wanacheki.
Mimi
Naona
Anything can happen.
mwenye mkumbuko stress.
nasema thanks.
Na uta nini?
Nasema thanks umepatikana unanisaidia ni sawa, thanks.
Hey, sasa ndio tunatulia, tuna relax bro, atapatikana. Eh? Mimi najua Kito chenye tunaenda kufanya ni kumtafuta Bob, hakuna kitu kingine.
Yaani 5 minutes tu hivi tu nimeblink ameshatoka.
Kito hawezi potea kwa sababu apokee simu.
5 hours. 5 hours.
5 hours ni mingi. Sio 5 hours sio mtu ana nani? Tupitie huko.
Kwa hivyo kuna choo. Huku ni wapi?
Anajua lazima niwe nyoka. Hii ni msitu bro, tunaenda kuangalia. Sawa, tufanye hivi.
Sasa Griffin, subiri kwanza.
We enda pale. We nyamaza. Acha kunifunza kazi bro.
But I think kuna watu.
Mimi sikufunzi.
Nimeona kuna demu hapo hivyo. Direct umeona demu huko hivyo.
Kuna mtu anakuja.
I think kuna watu huku hivi.
Atazimuuliza.
Naweza muuliza nimuulize tu.
Muulize tu.
5 hours bro. 5 hours. We tajiri yako anaenda 5 hours na huwezi jua. 5 hours.
Ni aje? Naweza kuuliza kitu. Sijui kama umeona kuna jamaa alikuwa amevaa karibu shati inafanana na hii yangu.
Sawa. Oh, naona hata na tutamtafuta tu.
Tena naye.
Sasa
Sasa imekwama hapa.
Griffin, wewe unajua unajua huko ni aje?
Hapa ndio Bob alikuwa missing hapa bana.
Sasa
Na kama amechukuliwa na hao mashetani.
Hebu jaribu, acha ngoja kwanza nijaribu.
Kito mimi namwaminia kwa fashion huko.
Jaribu kumpigia simu.
Ni mtu kwa iko sawa.
Sasa nijaribu kumpigia simu tu.
Endelea kujaribu.
Unajua sasa shida cheki.
Mpigie simu.
Kwa lai huyu jamaa anipatia stress eti ni aje.
Unajaribu kuniambia nini?
Sasa wewe mtu brother yako
Na kitu ikipotea wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa umeenda wapi Griffin?
ana miss 5 hours una 5 hours ni kidogo.
Acha kuniuliza maswali yenye hujui.
Labda tata wacheki. Sasa tu cheki kutafuta hapa ni Bob tu. Ataweza kwa sababu ameenda kutafuta Bob hakuna kitu mwingine.
Obvious, unajua anti yake wewe ukukua. Anti yake alikuwa na noma sana asubuhi.
Yaani aliniambia Kito alinipigia simu, aliniambia Kito aliniambia hivi.
Na aleta noma na najua juu ya hiyo hasira Kito hiyo ndo maana Kito ametoka.
Aliniambia.
Unacheki ni Kito ashiki calls zangu. Ashiki calls zangu. Yaani phone inaingia lakini ashiki. Griffin sasa uko sure huko hivi tunatafuta nini huko hivi kenye kitu yenye tunatafuta?
Bro, nimeshadungwa. Wewe unaniambia nini?
Huku ni wapi Marcus?
Mimi sijui si Griffin amesema tukujie simu.
Mimi hamwezi fanya kazi yangu. Simtulie nifanye kazi yangu.
Fanya.
Na Griffin ulituleta huku hivi usiku. Sasa sijui unatuleta, usijui unafanya kazi gani ama unajua kitu inaendelea. Unajua kitu inaendelea?
Wewe nilikuacha, wewe si nilikuacha kwa ofisi.
Okay, ni sawa, uko na location, uko na kila kitu. Ulituleta huku hivi usiku.
Let me do my job.
Sasa hii kila kitu sasa una bado unatuleta tu huku hivi.
Let me do my job bro. Acha nifanye kazi yangu.
You are doing your job. Na usifanye basi tufanye kila kitu. Shida nini wewe na wewe?
Lakini huku mimi nakuja kusioni mtu.
Ah, mimi naboeka wallahi.
Sasa unaona nani? Sasa mimi mkianza kuboeka. Ndio ile la nani? Marcus anasema mambo mimi nimepitiaga bro.
Unajua mimi kitu yenye napitia, yani nafikiria ni hivi.
Mimi nimepitiaga mambo mengi lakini nimerelax.
Ona cheki kitu, ona cheki kitu ashiki simu. So siwezi jua ako wapi ama anafanya nini.
Ni kawaida kutoshika simu. Kutoshika simu ni kawaida sana. Yaani kama unaweza kukupigia ama tu uko mshughuli zake zingine.
Kinyuma ni
Sasa mimi hata sijui place penye tuko.
sasa hebu ngoja kwanza, hii nyumba haijamaliza kujenga su nini? Hebu confirm na hebu angalia na kwa hivyo nipitie.
Ona Marcus tume.
Ah, we nyamaza. Tunajaribu.
Uko hapa niliona kuna mtu huko.
Saidia huku hivi hata hakuna mtu. Ona Griff.
Eh.
Griff.
Tupitie kwa nyuma.
Ona cheki. Griff. Hawezi onatoka huko hivyo, toka huko.
Eh?
Toka tu kwa hauwezi jua kuna nini huko hivyo.
Wapi?
Toka tu kwa hivyo hauwezi jua kuna kina nani huko hivyo. Acha na hiyo play.
Ona, hebu kwanza tuone location yako inasema aje? Sasa yako within ama?
Location inasema ako within, bro. Unaona hii dot? Hii dot.
Buleta wewe.
Unaona hii dot? Uchunge kufinya finya vitu zitaanza kuongea.
Utafanya nini huko?
Ah, we nyamaza. Najua acha kunisaidia kufanya kazi yangu. Wewe ulipigiwa, mwenye kupiga ndo tunamtafuta.
Huku ni bwana kuwa tu na
Ona iko within.
Iko within, nakwambia hii dot ni hii. Si unaona hii sako mzima ndio tuko.
Ona cheki, ona cheki, ona. Huko hivi hapa hivi hii ni barabara. Ngoja kwanza pati.
Na ndile barabara hapa.
Ona hii ni barabara, so which means haiko karibu na barabara. Which means ni huku hivi ndani, hata si huku I think.
Mimi maboys wangu wameniambia tu hapa sahi sahi.
Pigia hesabu.
Ni side gani direct na?
Sasa kitu ona cheki hii, huku hivi ni kwa road na hii inasoma hii side ya huku hivi. Sasa tuseme kitu anaweza kuwa sure kitu mtu kama kitu anaweza kuwa place kama hizi.
So it means ni huku.
Kito si umesema tena amekuwa na hasira.
Huko chini kwa mvua.
Grif.
Grupe mtu angalie huko chini.
Huyu hata angalii, kazi yake tu ni kusimama tu. Mimi usiniite. Mimi hata sijui nini unafanya hapa.
Akiwa like Kito ako wapi bana? Ah. Kito. Sasa ni wapi sasa tunaenda wapi sasa? Kiwa live mimi naboeka.
Hebu tuende tuangalie hapo kwa mti. Si bado tuko kwa sako.
Vipi ni kwani hiyo location inakuonyesha aje?
Location ina
Inasema yo around, sa around ways. Vitu zingine hata siziaminingi, vitu kama hizo hata siziamini.
Za.
Hebu mpigie tena uone kama atashika simu yake maka.
Akiwa live Kito ashiki simu yangu sijui kwa nini. Phone imeingia kuanzia venye tulikuwa hivyo, nimejaribu kumpigia call na Patrick. Akiwa live msiniache bana, nimpate brother yangu alafu.
Kito ni mtu mkubwa ataonekana bro.
Hebu mpigie mpigie.
Najaribu kumpigia.
Au au sika.
Ha?
Come, come, come.
Nini?
Au
Nasema?
Ah, usikii sauti.
Ha?
si sauti yangu.
Sauti unasikia? Kuna sauti unasikia?
Eh?
Kai. Gunya wa? Grief. Grief ndio kwa hivyo. Grief ndio kwa hivyo kwa kuta. Grief ndio kwa hivyo. Sasa. Patrick pole pole. Pole pole tu. Cheki.
Ne,
Ona cheki.
ni kito. Nilikuwa naomba.
Hiyo ni ya Kito.
Ni kito.
Hiyo watch ni ya Kito wallahi.
Hii watch ni ya Kito.
Ni kito. Nilikuwa naomba.
Ah, ni Kito.
Niliambia tutampata.
Give me power, Father. Give me energy, Father. Give me everything, Father. Give me energy and power, Father, me to rescue God, my Father, Lord.
Nilikuwa naomba.
My Father, Lord, I pray and I believe that kila kitu itakuwa sawa, Mungu wangu. Naomba nikiamini enda kunisaidia. Father, Lord, give me power. Give me energy, Father. Give me the direction and everything, Father. Lead me where Bob is, Father. Lead me where Bob is, Father. I pray and I believe everything will be good, Father.
Alikuwa tupia stress. Bro, unajua umetupia stress sana.
Hii vitu sasa. Unaona venye ametuhadinisha.
Unajua niambia kito ataanza
5 good hours. Wewe unajua una risk maisha yako wewe.
unaona sasa nipigia simu. Nani sio nakuja kwako.
Najua una risk maisha yako bro.
Wananiambia simu yangu umetoka.
Okay, pigeni makoti tuombe. Pigeni makoti chini tuombe.
Unacheki.
Na waomba.
Hebu.
Kito.
Kito.
Ah.
Pigeni chini makoti tuombe.
Sio wallahi.
Ah.
Pigeni chini magoti tuombe.
Mimi najua umenistua.
Wacha tuombe kwanza. Wacha tuombe. Mko na akina nani?
Mko wangapi?
Tuko sita tuko sita.
Niko mimi Patrick na huyu jamaa Kito wake wallahi.
Okay. Piga magoti tuombe. Okay. Mungu Baba, twaja mbele zako Mungu wangu. Katika siku ya leo ni siku ambayo Mungu ndazidi niwe nikiikumbuka katika mkononi mwangu. Mungu wangu ulisema we mwenyewe, ukinitafuta uniombee nitakufungulia milango. Baba, tuko hapa mbele zako, tumekuja utufungulie milango kupata Bob katika siku ya leo. Nilikuwa nimetoka kwa timu yangu, lakini ndio Mungu wangu wameweza kunifuata. Wameweza kunijoin na tuweze kutafuta Bob penye yako Mungu wangu. Naomba Mungu utaendelea kutuongoza. Wewe mwenyewe utaendelea kutupea direction. Wewe mwenyewe utaendelea kupea ujasiri na kutupea power Mungu wangu. Naomba nikemee endelea kutusaidia Mungu wangu. Nilijua niko peke yangu, lakini Mungu wangu wewe ni nani? Wewe mwenyewe umetuma watu wangu wakuja waweze kunifuata na sijajua mbona umewalidi mahali penye niko Mungu wangu. Nilijua mimi mwenyewe ndajituma nikiwa mimi peke yangu kuja kutafuta Bob. Naomba hayo machache katika jina la Yesu, niomba nikiamini Mungu wangu. Naomba nikiongoza Mungu wangu nikiwa mbele yako Mungu wangu, nikikulilia, nikikupigia makoti nikisema Mungu wangu wewe mwenyewe tusaidie. Wewe mwenyewe tubariki Mungu wako. Dulidi tupate penye Bob wako Mungu wako. Spirit iko ndani ya Bob Mungu wangu ipate kushindwa Mungu wako. Wewe mwenyewe tuweze kutubariki Mungu wangu. Wewe mwenyewe tuweze kutuongoza mimi nikiwa na timu yangu Mungu wangu. Na najua hautatuachilia Mungu wangu. Niko na imani kuwa siku ya leo tunaenda kupata Bob. Yenye napitia niko na fikira mingi kuhusu Bob Mungu wangu. Nimekujiwa na watu wa kwao wakiniambia niweze kupata Bob penye yako Mungu wangu. Najua sio kupenda kwangu Bob ajipate penye yako Mungu wangu, ilikuwa kwa sababu ya kazi Mungu wangu. Na wewe mwenyewe ulisema mtu asiyefanya chochote asile. Mungu wangu, si kujituma kwa hii kazi sababu tupate kitu kidogo tuweke kwa meza Mungu wangu. Naomba nikiamini mwenyewe ndio enda kutubariki Mungu wangu. Nakemea pepo lolote liko katika ndani ya Bob lishindwa katika jina la Yesu Mungu wangu. Naomba nikiamini Mungu wangu mwenyewe unaenda kubreak hizo minyororo ziko katika zinashika Bob Mungu wangu. Unaenda kuturudishia Bob akiwa na imani Mungu wangu. Wewe mwenyewe unaenda kutuongoza na kutuonyesha penye ako. Mungu, naamini power zako zote zinaenda kutuongoza na kurudi penye Bob wako Mungu wangu. Naomba tusishindwe Mungu wangu. Mungu wangu, tukishindwa Mungu wangu tutajua Mungu wangu. Naomba Mungu tusishindwe, mwenyewe tusimamie Mungu wangu. Najua Mungu wangu mimi mwenyewe sijai maybe kuwa nikifikiria maybe naweza kuwa siku moja nipige chini na nilie niseme Mungu wangu niongoze penye Bob wako, lakini siku ya leo Mungu wangu nimekuja mbele yako. Naomba nikiamini na kutusaidia Mungu wangu. Naomba Mungu mwenyewe unaendelea kupea afya, unaendelea kutupea nguvu, unaendelea kupea maarifa na kila kitu ya kwenda kurescue Bob penye yako Mungu wangu. Tunajua penye yako ako, tuna spirit of demonic ndo zinamfuata Mungu wako. Ninazikemea katika jina la Yesu Mungu wangu. Nazikemea katika jina la Yesu Mungu wangu.
Amen.
Shindwe.
Nasema fire Mungu wangu, hizo mapepo ziweze kuchomeka.
Fire, shindwe.
Nasema fire Mungu wangu, hizo pepo ziweze kuchomeka.
Fire.
Naomba nikiamini Mungu unaenda kutuongoza na wewe mwenyewe unaenda kutuonyesha penye Bob wako Mungu wangu.
In the name of Jesus Christ.
Wewe mwenyewe tuongoze Mungu wangu. Wewe mwenyewe tulidi nikiwa na timu yangu. Tunajua maybe upande mwingine hatuna security ya kutosha, lakini Mungu wangu mwenyewe unaenda
Yeah.
In the name of Jesus Christ.
kutusimamia. Tuna imani kuwa Mungu wangu mwenyewe unaenda kutusimamia.
Ndio utatuwezesha, ndio utatuwezesha katika jina la Yesu Kristo.
Hata kwa Biblia Mungu wangu
Ndio utakuwa pamoja nasi.
Moses alikuwa hakukuwa na nguvu, lakini aliweza kumuua Goliath kutumiwa jiwe moja Mungu wangu.
Najua Baba utaenda kumpata katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unaweza wote, wewe ndio unaweza wote, wewe ndio unaweza kuniokoa.
Tunaamini katika hii Biblia na ombi na neno moja litaenda kurescue Bob Mungu wangu penye yako. Naomba hiyo
Yes.
In the name of Jesus Christ, acha uweze kutuwezesha, acha uweze kutuwezesha, acha uweze kutupa nguvu, acha uweze kutupatia maisha katika jina la Yesu.
machache katika jina la Yesu, naomba nikiamini Mungu wangu. Lakini I deliver this in Bob wherever you are Mungu wangu. Wewe mwenyewe saidia Bob aweze kutu identify penye yako na tuweze kupata Bob. Tunajua Bob alipotelea kwa hii msitu Mungu wangu.
Najua mambo yatatendeka vizuri, kwa sababu yule utakuamini hawezi kufa bure.
Alipotelea hapa wakati nilielezewa, alikimbia akakuja hapa. Mungu wangu wewe mwenyewe mlete.
Yes.
Lakini mwanamke tunaweza mu jina la Yesu Kristo.
Naomba hii machache katika jina la Yesu, naomba nikiamini upo Mungu wangu unaenda kutusaidia.
Acha uweze kutuwezesha, najua utakuwa
Yes.
Amina.
pamoja nasi kwa sababu
Amen.
Amen.
tunaenda kwa in the name of Jesus Christ. Amen. Sasa bro,
Sa bro, ulifanya nini?
simama, simama kwanza.
Mimi ndaongea na mtu tukiwa tumeweza kupata Bob.
Simama kwanza. Simama, simama. Ah, sikia tu, Bob tutampata.
Kito. Ona Kito, ona Kito. Kito.
Unanipigia simu, mimi najua nakia nyuma
You are making my
Ona
yangu.
work hard, baba.
cheki Kito ni hivi.
Mguu yangu imeweza kupata.
Kito.
You are making my work hard, baba.
Kito lakini mbona?
Sasa Kito unanipigia simu asha na nakuja na kukosa.
Mbona hata uwezi ambia tu mtu
Ungeonyesha na unajua nakuta
Ungebeba hata mtu mmoja tu
unatoka.
kwa stress sana.
hivi.
Walikuwa na stress wamekukosa.
Surely mbona unanifanya hivyo surely Kito?
Na upokee simu.
Hapo ukimalizwa
Mimi
Ungemwambia hata makasi
Najua tulikuwa
5 hours
nilitoka nikiwa na imani yangu nikijua Mungu ataongoza kila kitu kitakuwa
wote
ni sawa.
salama. Sawa.
ni sawa, lakini mbona usiniambie unatoka unaenda?
Lakini
Sasa nimekungoja for 5 good hours.
ungemwambia makasi.
5 good hours. Bila hata kunipigia simu na kupigia simu zangu ushiki.
Sasa Kito.
Mbona Kito?
Lakini usifanye hivyo.
Mimi mkipiga simu nimekuwa naomba.
Usifanye hivyo.
Sawa.
Usifanye.
Nilikuwa naomba na siwezi kata maombi sababu niongee kwa simu.
5 hours. Na sawa, maombi sawa.
Lakini tunaelewa.
Sikiza. Ni maombi.
But inaonekana wewe umekuwa stress kwa sababu gani? Unaenda bila ile mimi sina kumtafuta Bob nikuje kumtafuta. But mimi nafika kwako maka sana niambia ngumemisi ngo na kitu cha akupati. Ndio sasa mimi nakuja hapo. Sasa tukajaribu kutafuta, walikuwa kwa stress.
Mimi hata nimeambia maboys hata niona na nimeambia maboys wakutafute kila pahali.
Walikuwa kwa stress sana. But
Hello bro, nimempata.
Kito.
Mungu wangu.
Sasa tufanyaje Kito?
Kito turudi wa mama tufanyaje?
Mimi nataka tutafute Bob.
Sasa unajua tutamtafutia wapi sasa? Eh?
Sasa tunamtafutaje?
Bob alipotelea wapi wewe?
Alipotelea hapa. Nakwambia hapa ndo alikuwa. Na wewe mwenyewe nilikwambia. Na akaruka tu huyu.
Mmekuja kunirecord, si ndio?
Sisi tukuja kurekodi kitu yake wallahi, kitu yenye umenifanyia si kitu poa.
Ah, sasa. Lakini huyu ni brother yako maana anapasha
Hujanifanyia vizuri.
Ulitoka tu live tu hivi kama umenisana.
Ah.
Umeshaenda mimi.
Kama mko sawa tutafute Bob mimi napewa pressure na anti yake, sawa?
ona sikia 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 sikia.
Kito ni sisi wote tunapatiwa,
Pia mimi napewa pressure.
Tunaweza kumtafuta hata kesho kitu.
alitupatia wote Kito na tulikuwa wote.
Sasa kitu. Hatuwezi mtafuta hata kesho. Hivi naona
Tuwezi mtafuta kesho. Tunamtafuta leo.
Sasa tunamtafuta Kito, najua nimekutafuta kwa hii msitu nikikutafuta wewe. Sasa tunatafuta wapi Bob?
unajua tu amehangaika aje.
Sasa unataka tumtafute wapi? Wewe jana tulikuwa hapa tu hapa.
Sasa sio tunaambia tena walikuona hapa.
Ndio ulimwambia tu tulikuwa hapa jana tukimtafuta.
Tunamtafuta leo in the name of Jesus Christ. I don't fear anything. I have the spirit of power here today. I don't fear anything. Na mkitaka tutaenda tukisoma Biblia, sawa?
Kitoko na imani.
Nina imani.
Make my work easy.
Nina imani.
Make my work easy.
Mkitaka tutaenda tukisoma Biblia.
Make my work easy. Bro, hebu kuja muongeleshe.
Kitu.
Hataki kunisikia.
Sasa Bob tutamtoa wapi sasa?
Kito hataki kunisikia.
Nani tutafute Bob.
Eh? Sikia. Sikia, ona ona.
Patrick.
Tungeenda kwa basi tutamtafuta.
Ona cheki Kito ni hivi.
Ona Makasi Makasi.
Ona ngoja kwanza ni hivi.
Kweli tumtafute Bob basi.
Okay, ngoja ni sawa Kito, tunatafuta Bob, tumekubaliana tunatafuta Bob, but tuelewani. Tufanye kitu atu group moja tujue kitu yenye tunafanya.
Ah, but ona tungeenda kwanza nyumbani ukapumzika kidogo, alafu tukaanza kutafuta Bob.
Sasa nikuuliza, umekunywa chai?
Haiwezi kuwa hivyo Makasi.
Hebu tulia tulia tulia. Umekunywa chai?
Amekunywa chai kwanza.
Bro kukula.
Jamaa kukunywa alitoka kama ametoka.
Alitoka tu na hasira hapo tukiwa pale
Sasa kitu
Sikiza.
alituachanisha.
Kuja.
Ulikuwa hapo huyo anti akikuja akipiga kelele?
Nilikuwa na surely Kito.
Sawa. Sitaki lawama za mtoto wa mtu.
ina make sense.
Sawa?
Ule ante
Si pia mimi niko hapo
Okay, ni Kito ni
amesema nini?
situation moja.
sawa, but at least unaambiaga watu tunaenda kufanya kitu fulani. Sasa unatoka ukitoka ukipotea hivyo pia sisi tutafanya, utatuacha tukifanya nini surely?
Sikiza bro. Acha tukuja na maboys wangu tumtafute, lakini
Wallahi Patrick, Kito ananipea stress.
Nimepata nimeleta mambo yangu hapa.
Kito ananipea stress
make my work easy.
Unaona?
wallahi.
Kama uko ready kuniunga tutafute Bob kuja usimame hapa.
Ona. Tufanye hivi.
Kama uko ready kuniunga kutafuta Bob usimame hapa mwingine. Na kama hauko ready basi simama hapa na unyamaze.
Mimi niko ready. Si unajua niko ready.
Sawa?
Lakini for your sake.
Uko ready? Simama hapa na unyamaze. Uko ready ama unarudi nyumbani?
Kito unajua mimi nakuanga na wewe kila wakati.
Swali ni uko ready ama unarudi nyumbani?
Hiyo ndo maana nimekutafuta.
Uko ready? Are you ready? Are you ready?
I'm ready but Kito
Ah, sikia Makasi.
If you are ready,
Tuko ready, tuko ready.
inafaa tuelewane ndo tujue
tafadhali nataka
Lakini
tunafanya
msimame hapa.
tufanye hivi.
nini.
Twende kwanza kwa nyumba tutulie
Si kutoka, ona si kutoka tu venye tumetoka hivyo.
Mimi siendi. Sikiza, Patrick, wakati nilikuwa nakusaidia tungesema tuende kwa nyumba haungesaidika.
kidogo.
Ni ukweli ama ni uongo?
Acha tumpe chance.
Kweli.
Ni ukweli. Tuko hapa na Bob alipotelea hapa.
Acha tumpe chance. Lakini
Okay, ni sawa tufanye aje?
Okay, nataka tufanye hivi, tufanye hivi. Simama hapa.
tuagree kitu moja.
Simama hapa.
Tuagree kitu moja.
Tuagree kitu gani?
Tuagree kitu moja.
Lakini
Sawa, tutamtafuta Bob. In the next 2 hours. Ikiisha, twende.
Twende. Yeah, simama hapa.
Peke yake.
Nataka tuombe maombi ya kuingia kwa mission ya kutafuta Bob. Haya, nataka sisi wote tuamini na tuombe. Mungu Baba, tuache mbele zako mchana wa leo. Najua watu wengi saa hizi kwenye wako, watu wengi hawajaamuka, wengine wako hospitali, wengine hawajielewi, wengine ni vipofu, lakini sisi umetupea afya, umetupea nguvu na tuko hapa. Tunakushukuru tukisema ni asante.
Asante.
Mungu, tuache mbele zako katika siku ya leo kwa ajili ya kutafuta mwenzetu ambaye anaitwa Bob. Mungu, katika siku ya leo tuna imani kuwa utaweza kutuonyesha penye Bob ako. Mungu mwenyewe unaenda kutulead, unaenda kutupea direction kwenye Bob ako. Kwa sababu wewe Mungu mwenyewe ulisema sisi tunafanya, wewe unatenda. Mungu, tuko hapa kufanya kitendo cha kutafuta Bob. Wewe mwenyewe utende tuweze kupata Bob. Mungu, tukimpata akiwa salama, tutaamini na tutazidi kuturudishia sifa tukisema asante Mungu wangu. Mungu, spiriti zozote ziko kwa Bob Zinazomfanya aweze kufanya venye anafanya, tunazikemea katika jina la Yesu.
Shindwe.
And we say, Holy Spirit fire. In Jesus' name we pray this so that we believe that, Father, you are going to lead us where Bob is.
Shindwe. Yes.
Father, we pray and we believe that everything will be good, Father.
Yes.
We are going to protect us with your blood, Father. We pray and we believe that, Father, you are going to lead us in a good direction.
Yes. We believe.
We pray and we believe that, God, you are going to put us as a team so that we rescue Bob wherever he is, Father.
Yes. Yes.
I pray this prayer in Jesus' name. I pray and I believe that, Father, everything is going to be all right, Father. In Jesus' name, I pray and I believe. Amina.
Amen.
Amen. Sasa kisu ulikuja huku kitu chochote chenye kitatusaidia kumtafuta. Lakini
Amekataa. Si nimemwambia tu tungerudi kwanza tujipange.
anaweza kuwa iko na nani?
Kama unataka kuongea, chukua uongee.
Hataki kuongea.
In the next 2 hours. Bro, in the next 2 hours tutakuwa tumeshaondoka. Tumeagree. Naona anakuwa mgumu.
Sikia.
Mbona nakuwa mgumu? Like Kito.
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 Ajaribu tu utengeneze tu.
So what we do, tufanye aje?
2 hours tu.
Mimi najua Kito najua Kito mimi nakuaminia wewe, najua kuna master plan.
2 hours. Hizi vitu tunaongeanga kwanza.
Najua kuna master plan. Tufanye plan yako.
Kama hauna imani, urudi nyumbani. Sawa?
Sasa si story ya imani.
Nipe. Kama una imani hapa, wewe umekuja hapa umeleta imani potofu, wewe rudi nyumbani.
Sikiza.